Tusikie sauti yako. Tunatamani kula na kunywa madhabahuni pako. Sema nasi tena Jehova, ikiwa ni siku nyingine ya maombi ambayo Mungu tunaomba maombi yetu ya siku ya leo yapenye yafike kwenye kiti chako cha enzi. Lakini zaidi ya yote Mungu, maarifa ya neno lako, tujue namna ya kuingia na kutoka mbele zako, tujue namna ya kukaa magotini na miguuni pako. Tuhudumie sasa jioni hii ya leo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba uketi. Kwa watu wa chumba cha maombi na maombezi tulikuwa tunaombea chumba chetu cha maombi na maombezi, tunaweka malaika, tunasema leo hatutaki kuchoka leo. Kwa mtu akiletwa akifika tu pale ndani, sisi kazi yetu tunaambia malaika fanya kazi. Sisi tumekaa pembeni kwenye viti. Oh, akishakuwa pale chini tunasema malaika fanya kazi. Na watu nguvu za giza zinapiga kelele na watu wanafunguliwa, wanatoka wakiwa wazima kabisa bila sisi kuwagusa kabisa, lakini malaika walikuwa wanafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Akaletwa binti mmoja saa 6 mchana, ana miaka 18, lakini ukimwangalia unaweza ukafikiri ni mtu mwenye miaka 4 au 5. Ana miaka 18, yani umbo lilivyo, afya ilivyo, ukiambiwa huyu ana miaka 18 unakataa. Na ameletwa na ndugu yake, akaletwa pale. Akasema naombeni mnisaidie, huyu mtoto, huyu ndugu yangu ana shida. Ni mtoto wa mamangu mdogo na ameletwa kwangu. Tumempeleka hospitali zote kuona tatizo lake ni nini, lakini hatujui. Tunachojua ni kwamba tangu alipokuwa na miaka 4 alikataa kula chakula cha aina yoyote. Kwa chakula anachokula ni ndizi za kuchoma, mikate mikavu na maji peke yake. Fikiria miaka 4 mpaka miaka 18 ni ndizi za kuchoma, mikate mikavu na maji peke yake. Ndio kitu kinachopita mdomoni. Kingine chochote hakiendi mdomoni kabisa. Sasa tukaanza kuomba, omba, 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 hakuna kinachoendelea. Mimi nikawaambia wenzangu tutume malaika kwenda kumleta anayehusika na hii kazi. Nyie mnaomba na waangalia tu. Tuliposema tu malaika nendeni mkamlete huyu anayehusika na hii kazi, tulipomaliza tu kusema hivyo, ghafla akaanza kuongea Kimasai. Kimasai cha ndani kabisa. Tunamuuliza ndugu yake, nyinyi ni Wamasai? Hapana, sisi ni Wadengereko. Sasa Kidengereko na Kimasai ni vitu viwili tofauti kabisa. Tukaambia huyu Masai ametoka wapi? Baadaye wakarudisha picha nyuma, wakasema ila tuna bibi yetu ambaye alishaolewaga wapi? Kwa Wamasai, akafiaga huko kwa Wamasai. Okay, tukaendelea kuomba, badilisha lugha, akaja kwenye lugha ambayo sasa tunaelewana, lugha ya Kiswahili. Tunamuuliza, we bibi unafanya nini huku? Anasema kwanza waambieni hawa waliovaa nguo nyeupe walionishika kunifunga na minyororo waniachie kwanza. Naweza tukasema tukajua malaika tuliowatuma wamefanya kazi yao. Ndio tukazungumza nao. Piga maombi, piga maombi. Kale katoto Mungu alikasaidia. Tukawaamuru malaika wamfunge bibi, wafunge kazi zake, wamalize kila kitu, wamuondoe bibi. Bibi akaondolewa na nguvu ya malaika tulio kuwatuma kufanya hiyo kazi. Katoto kakafunguliwa. Maliza mkutano, kakakaa na sisi mpaka tumemaliza mkutano. Tunakunywa uji, tukasema ngoja tujaribu kumpa uji. Tukampa uji, akanywa kikombe cha kwanza. Ndugu zake wanashangaa. Akasema ni nini, mbona kitamu sana? Tukampa kikombe cha pili, akanywa kikaisha. Tukampa kikombe cha tatu, tukasema huyu atatufilisi huyu, aende nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Tulituma malaika. Kama wa ufalme wa giza kuna malaika wao wa giza wanawatuma, wewe unao malaika, nitakufundisha hapa uwe unawatuma wakafanye kazi katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe maandiko machache, mengine nitakusomea, mengine utaenda kusoma wewe mwenyewe. Kitabu cha Waebrania mlango ule wa kwanza mstari wa 14. Uone Biblia inasemeje na wewe uwatumii hawa malaika.
Waebrania mlango wa kwanza mstari wa 14. Ngoja nisome mstari wa 13 ndio utaelewa vizuri. Angalia, anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya nyayo zako? Maanake hakuna malaika aliyepewa hivyo. Anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakao urithi wokovu? Kwa hiyo kumbe malaika wanatumwaga kutuhudumia. Yaani kama wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna malaika wanatumwa jina la Bwana. Yaani kuna malaika kazi yao ni kukuhudumia wewe. Maandiko hapa anasema, je, hao malaika hao sio roho wanaotumwa ili kuwahudumia wale watakatifu ambao wataurithi ule wokovu ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo uelewe kabisa, malaika huwa wanatumwa kukuhudumia, ila wewe unaweza usiwakubali, wewe unaweza usiwape kazi. Unaweza ukawa unapambana wewe mwenyewe, unatumia nguvu kubwa sana, kumbe kuna malaika wako tayari, ukiwatuma wanaenda. Na leo tutawatuma katika jina la Yesu aliye hai. Nakwambia somo la leo ni la kujifunza na nitakupa maandiko mengine. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 11. Mengine nitakwambia tu, utaandika wewe mwenyewe. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 11. Naomba uangalie mstari huo. Anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Biblia inajaribu kutuonyesha wingi wa malaika. Ni maelfu kwa maelfu kwa maelfu. Ni wengi kuliko wanadamu tulioko duniani. Ni wengi kabisa. Sasa moja kati ya kazi ya malaika ni kutuonya. Malaika wanatumwa kwenye kazi mbalimbali, lakini moja kati ya kazi hiyo ni kutuonya ili tukae katika kusudi la Bwana. Leo naomba nikutajie malaika watatu tu ambao ningependa uwatumie, alafu nitazungumza kwa habari ya Gabrieli, alafu tutakwenda kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Malaika wa kwanza ni malaika Mikaeli. Anatajwa kwenye Biblia mara 4, malaika Mikaeli. Na kukutajia naomba ukasome, alafu weka kwenye akili yako, omba watume hao. Utashangaa vita ulionayo kwenye maisha yako imeisha kabisa, wala utaiona kabisa hiyo vita. Malaika Mikaeli anatajwa kwenye Danieli mlango wa 10 mstari wa 13. Jana si nilikwambia usome Danieli na Ufunuo. Danieli mlango wa 10 mstari wa 13, mlango wa 12 mstari wa kwanza, anatajwa kwenye Yuda 1:9, anatajwa kwenye Ufunuo 12:7 hadi 9. Narudia ili uandike. Danieli 10:13, Danieli 10 mstari wa 13, Danieli 12 mstari wa kwanza, Yuda mlango wa kwanza mstari wa 9, Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 9. Huyo ni malaika Mikaeli. Utashangaa kama umtumiage. Mimi namtumiaga na ananifanyia mambo mazuri tu. Amen. Kazi zake. Kama hujaandika naomba utakopi kwa mwenzako. Kanisani kuigilizia sio dhambi. Shuleni ndo dhambi, kanisani ruksa kabisa. Kazi zake, kwanza huyu ni kumpiga vita shetani. Yaani huyu ni kazi yake ni vita ya kwanza na shetani. Kwa hiyo kama unafanya maombi ya vita, mtume Mikaeli. Bwana apewe sifa. Ndio maana tuna sikukuu ya Mikaeli na nani? Yaani huyu ni malaika wa vita anawapigania watoto. Unaweza ukashangaa katoto kanacheza na joka hapo na hala hata asing'atwe. Ukamwacha kabisa. Ukichukua picha ya mtoto ukaangalia mtoto, sehemu anazocheza, vitu anavyogusa, yani unaweza ukachanganyikiwa.
Unaweza kusema Mungu wangu, yule mtoto pale anaponeje? Alafu ghafla unashangaa amepona tu. Nimejaribu kuangalia clip nyingi zinazoonyesha hatari za watoto. Kuna watoto wanaona kabisa kimekanyagwa na gari kabisa, alafu unashangaa kinanyanyuka hako kanaendelea, akajavunjika, akajafanya kitu chochote. Inategemea tu wazazi wanasimama vipi kwenye ulimwengu wa roho na huyu malaika ana uhusiano vipi. Kwa hiyo kazi yake ya kwanza, huyu anampiga vita shetani. Kwa hiyo unafanya maombi ya vita, mtume Mikaeli, ita majeshi ya Mikaeli, mwambie Mikaeli na kutuma na damu ya Yesu na moto wa damu ya Yesu. Hiyo vita unaishinda kirahisi kabisa. Kazi yake ya pili ni kusindikiza wenye haki kwenda mbinguni. Yeye anahakikisha wenye haki wanakwenda mbinguni, haupotei njia. Unaenda sawasawa na neema ya Bwana. Anawasindikiza wenye haki kwenda mbinguni. Unataka kwenda ulimwengu wa roho, mbingu za mbingu, mwambie malaika Mikaeli, ingia kazini, nataka nifungue hizi mbingu hapa. Kazi ya tatu, yeye ni kuwa shujaa wa kanisa na wa Kristo. Anahakikisha yeye ni shujaa, na anahakikisha kanisa linakuwa shujaa, na anahakikisha Wakristo wanakuwa shujaa. Kama wachawi wanakutesa mtaani kwako, bado hujawa shujaa. Leo mtume huyu malaika, mwambie malaika, mimi ni Mkristo, nimelibeba jina la Kristo. Hapa kwangu wachawi hawatapita, hawatapita. Nimekutuma Mikaeli, leo mimi nalala, wewe Mikaeli kaa hapa juu ya hili paa, uone kama watapita. Wakiwa na ujasiri wanaweza kukuambia, bwana, tulikuja nyumbani kwako tukakuta moto tu unawaka. Kama wanaweza kukuambia, watakwambia. Wanahakikisha kanisa linakuwa shujaa. Kwa hiyo ukiona kanisa ambalo malaika huyu hafanyi kazi, utawala wa shetani unatawala dhidi ya utawala wa Mungu. Ndio maana unaweza ukaenda kanisani ukajiuliza, hivi hapa nipo kanisani au nipo kaburini? Unaenda kwenye madhabahu, sisi wahubiri tunafahamu kuna madhabahu unaenda unatamani muda uende. Yaani ile umekanyaga hiyo madhabahu tu na yale neno lokuwepo nalo na maandalio yako yote yanapotelea hapo. Unashangaa mhubiri, ukihubiri kidogo unaanzisha wimbo, watu wasimame. Sio kwamba ule wimbo uko kwenye mahubiri, unatafuta connection kwa upya. Maana yake Mikaeli bado hajapewa nafasi ya kuwa shujaa kwenye hilo kanisa. Kuna giza limetawala kwenye hilo kanisa. Unaenda kwenye nyumba unajisikia hapa nimelala jehanamu au nimelala sehemu gani? Yaani nimelala wapi hapa? Siku moja nilikuwa na safari zangu, nimeenda Arusha. Nikafika mahali nikaamua kuchagua hoteli. Nikaingia paki gari pembeni nje, hoteli nzuri kabisa. Nikaulizia, wakaniambia gharama zao, nikalipa. Wakati ananipeleka kule chumbani, ghafla moyo ukaanza kuniuma sana. Akafika akanikabidhi chumba. Nimeingia tu ndani ya kile chumba, nataka kufanya maombi, moyo ukawa mzito kuliko maelezo. Nikamuuliza Mungu, ni nini? Nini kipo hapa kwenye hiki chumba? Nikataka kuomba, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nimemaliza maombi lakini bado moyo ni mzito. Nikamwambia malaika Mikaeli, nataka uniambie nalala hapa au silali hapa. Wewe ndo shujaa niliye naye. Najua kuna nguvu iliyoko hapa, lakini wewe ndo shujaa pekee niliye na wewe. Nimemaliza kuzungumza hivyo, nimekaa kwenye kochi ka usingizi kakanijia. Nikaona mtu amekuja amenishika mkono, amebeba na mabegi yangu, ananitoa nje. Nikaamka kwenye ule usingizi. Yaani kuangalia nina nusu saa tu tangu nifike kwenye ile hoteli. Nikabeba mabegi yangu taratibu, nikafunga kila kitu. Nikashuka pale reception, nikaambia nashukuru sana, ufunguo wenu huu hapa. Wakaniambia kwani umekutana na shida yote? Nikaambia hamna shida yoyote. Nyie endeleeni tu, uzeni kichumba, mimi sitakuwepo. Nikabeba mabegi yangu, wananisindikiza dada wa watu wanasikitika, nasema yani kaka, umelipa hela yote hii, hau itakuweje? Tumwambie bosi labda kama anaweza kichumba kikiuzwa kwa mtu mwingine labda upewe hata nusu. Sihitaji hata shilingi moja, maisha yangu ni bora kuliko hiyo fedha. Jina la Bwana libarikiwe. Nikatoka. Nilipotoka nikaingiza mabegi yangu kwenye gari, Nikazunguka tena kutafuta hoteli nyingine. Nilipopata hoteli nyingine nikasikia amani. Nimeingia kwenye kile chumba, hata kuomba sikuomba, nikasikia amani, nikajitupa kitandani nikalala. Kuamka saa 2 asubuhi. Kuamka saa 2 asubuhi, nimekaa na kunywa chai, nikaanza kusikia watu wanaongea pale. Mnajua kilichotokea pale? Kuna watu wawili wamefia kwenye ile hoteli. Wamekufeje? Sasa wanasema maskari ndo wanachunguza, yani chumba hiki na chumba hiki watu wamekufa usiku. Kwa hiyo wageni wote waliokuwepo kwenye ile hoteli wamezuiliwa kutoka, kwa sababu vile vifo vina mazingira, watu wanakaguliwa. Sasa na mimi ningekuwepo huko, na inawezekana sikufuatilia, inawezekana ni flow hiyo hiyo. Maana yake unaanza kuingizwa kwenye tu za mauaji. Kazi ya mwisho wa huyu malaika ni kuita watu siku ya hukumu ya mwisho. Yaani siku ya hukumu ya mwisho ndo atakuwa anaita majina. Na kama hakufahamu, ukienda mbele za uso wa Yesu atakuwa kufahamu. Malaika wa pili, malaika Gabrieli. Nafikiri umenielewa, nilikupa maandiko ya huyo malaika, malaika Gabrieli, ambaye leo nitasema kidogo alafu tutaomba. Huyu malaika naye anatajwa mara karibia 4 au 5 kwenye Biblia. Aya, Danieli mlango wa 8:15 hadi 26. Danieli mlango wa 8:15 hadi 26. Nataka uelewe haya mambo ili tukiomba na usifanye makosa unapoomba hasa mwezi huu. Danieli 8:15 hadi 26. Danieli 9:21 hadi 27. Danieli 9:21 hadi 27. Luka mlango wa kwanza mstari wa 8. Lakini huo huo mlango wa kwanza wa Luka mstari wa 19 hadi 25. Na hiyo hiyo Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 38. Utaona huyu malaika. Na malaika huyu kazi yake ni moja tu kubwa. Yeye analeta habari njema duniani. Amen. Malaika wa Bwana mwezi wa 6 akamtokea Bikira Mariamu. Na mimi naomba mwezi huu malaika huyu akutokee na alete habari njema katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alimtokea Miriamu majira ya mwezi wa 6, na majira haya akutokee na akupe salamu yenye habari njema. Ulizoea kuwa na mambo mabaya, mwezi huu Mungu akakupe mambo mema katika jina la Yesu aliye hai. Kama hujaandika maandiko, muombe jirani yako atakupa. Malaika wa mwisho ili tukaombe, ni kuelekeze cha kufanya, tuombe. Malaika Rafaeli. Malaika Rafaeli. Malaika huyu ni moja kati ya malaika wanaosimama mbele za Bwana. Ukimwangalia kwenye Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 2 hadi ule wa 9. Yohana 5:2 hadi 9. Na malaika huyu kazi yake ni kuponya. Huyu ndio malaika anayebeba wanaliiteje lile? Anayetembea na uponyaji. First aid kit anayo yeye. Na yeye ndiye anayetoa dozi ya uponyaji. Kwa kuna ugonjwa unakusumbua, mshirikishe Yesu. Mtumie huyu malaika, mwambie ondoa ile kensa, ondoa ukimwi, ondoa pressure, ondoa ugonjwa huu hapa ulipokaa. Anaitwa malaika Rafaeli. Malaika Rafaeli anatajwa kwenye Yohana mlango ule wa 5 mstari ule wa 2 hadi ule wa 9, na kazi yake yeye ni uponyaji. Na ndio maana nilikwambia kwenye maombi ya leo tutaomba kwa ajili ya uponyaji. Mungu akaponye uchumi, akaponye nchi yetu, akakuponye na magonjwa, akakuepushe na kila aina ya shida. Kwa hiyo unapomtuma Roho Mtakatifu, mwambie malaika Rafaeli na kutuma, nenda kwenye moyo, nenda kwenye tumbo, nenda kwenye mgongo. Na wakati tunaomba hakikisha unamaanisha, na Mungu ataenda kukuponya. Unaweza kuwatumia malaika hawa watatu. Leo nimekupa hawa, Labda majira mengine nitakufundisha wengine, lakini hawa wenye kazi kubwa zaidi kwenye maisha yako wanaweza kukusaidia. Lakini usiweke imani yako na kuwategemea malaika. Malaika waabudiwi, si unafahamu eh? Yesu pekee ndo anayeabudiwa. Kwa hiyo usije ukaabudu malaika. Unaweza ukafika mahali sasa ukaanza kuabudu malaika. Hao ni viumbe tu nimekuambia, ambao wapo kwa ajili ya kukuhudumia. Unaweza kuwatumia kufanya kazi. Unaweza kuwatumia kabisa na wakafanya kazi, na malaika wanatii, ili mradi tu unawatumia kwa mamlaka ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama huna hiyo mamlaka ya Yesu Kristo, hakikisha umempa Yesu maisha yako ili akupe hiyo mamlaka. Ukiwa na mamlaka ya Yesu unaweza kutumia hiyo mamlaka. Nilipokuwa hospitalini KCMC, nilikuwa nawakuta watu ambao ni wagonjwa kabisa, wagonjwa kabisa, ambapo unapozungumza na nesi au daktari anakuwekea hapa, hatuzani tena kama kuna mtu hapa, na tunajua kabisa, na daktari anakuambia mchungaji, huyu muombee tu, lakini kwa hali alionayo labda ni Mungu tu ahusike hapo, lakini kwetu sisi. Na wakati mwingine wanawasindikizaga na dawa za maumivu tu, unapewa dawa kumbe ni aina tatu zote za maumivu tu, unasindikizwa. Na unaongea na mtu yuko kwenye hali ya shida kabisa, unajaribu kuhusisha, unamuombea toba, unamuomba Yesu, unamuomba Roho Mtakatifu, halafu unamwambia Yesu, natuma malaika dhidi ya huyu mtu, malaika wa uponyaji, kile kikombe cha uponyaji naomba malaika kakilete. Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, huyu naye amekubali kuishi kwenye pendo la Kristo. Unamaliza, unamwombea yule mtu, unamwombea yule mtu, unaondoka. Kesho yake unamkuta ana nafuu, kesho kutwa yake unamkuta ana nafuu. Baada ya muda unakuja unakuta kitandani hayupo, unawauliza ameenda wapi, mochwari au nyumbani? Wanakuambia ameenda nyumbani, alipona. Aliponeje? Hawajui. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi una habari kuna malaika anayehusika na kifo, na unaweza ukazungumza naye ukamwambia mimi sifi. Yaani ukamwambia kabisa mimi sifi, bado sijamaliza kazi yangu, bado sijamaliza lile ambalo Mungu alikusudia nikae nalo. Na unaweza ukaomba kabisa, na shetani ana huyo malaika. Labda nikusaidie, sikutaka nikusaidie leo. Ufunuo mlango wa 9 mstari wa 11, huyo malaika anaitwa Abaddon au jina lingine Apollyon, yani manake ni mwangamizi. Huyo ndo anayeangamiza huyo. Ukisikia lile jeshi la kuzimu limenyanyuka kufanya maangamizi, huyo ndo anayetumwa. Kwa hiyo unaweza ukamwambia kabisa Apollyon au jina lingine anaitwa Abaddon, hutaniangamiza, hutaniweza, hutaweza kukaa pamoja nami. Ninaye Mikaeli upande wangu, Apollyon au Abaddon, huwezi kufanya kitu kwenye maisha yangu. Na unapona. Kasome kwenye Ufunuo mlango ule wa 9 kuanzia mstari wa 10, 11 na kuendelea. Labda nitakupa maandiko mengine Jumapili moja hapo, wakati nafundisha nguvu ya kukataa kaburi, nitafundisha hilo somo. Nitamzungumza huyu malaika. Huyu ni malaika wa kuzimu ambaye kazi yake ni kuangamiza. Yaani akipita mahali ni maangamizi. Akipita mahali damu lazima zimwagike. Mkiwa naye kwenye gari hiyo damu lazima imwagike. Na hao wengine watumishi wake ndio hivyo vipepo, vikina makata, vikina nani, ni watumishi wa huyu malaika. Sitaki kumzungumzia, nataka tuzungumze ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaenda kuomba mambo mawili. Umenielewa mpaka hapo? Umenielewa? Hebu kama umenielewa nipungie mkono. Nimekuambia falme mbili, wa Mungu na wa shetani. Sawa? Na nimekuambia malaika kuna wa Mungu na wa shetani. Wenzetu wa upande wa pili wanawatumia sana hao wa mashetani. Wanawatumia sana hao wajumbe wa mashetani kuleta madhara kwenye maisha yako. Wewe unapambana kwa mwili wakati unaye Yesu kwenye maisha yako, unaye Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Iko damu Ya Yesu kwenye maisha yako. Lakini Biblia kwenye Waebrania inatuonyesha ni viumbe wanaotumika kutuhudumia, wanatakiwa wapigane vita kwa ajili yako, lakini hawapigani kwa sababu huwajui wala hujawapa nafasi ya kupigana vita kwa ajili yako. Huu ni mwezi wa sita. Kama nilivyokuambia siku ya jana, yako manuizo yake, yako mambo yake, ziko vita zake. Kuna wengine wanatazama nyuma, wengine wakiona nusu iliyoko mbele hawaoni matumaini, hawaioni njia, ni kama vile wanaona bahari tupu. Nimekufundisha malaika watatu, nenda kawatumie, kaangalie tatizo lako liko wapi. Kama ni tatizo la ugonjwa, nimekuonyesha malaika anayehusika na uponyaji. Kama ni vita, nimekuambia Mikaeli ndo kazi yake kupigana. Yaani yeye ndo anatakiwa kupiganie. Mwambie nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko juu yangu. Roho Mtakatifu yuko juu yangu. Malaika Mikaeli nakutuma kwenye hii vita. Nenda kapigane kwenye hii vita. Nikakwambia nalishindia kanisa. Nikakwambia habari za malaika Gabrieli. Tumeona kwenye Injili ya Luka. Nikakwambia kazi yake ni kuleta habari njema duniani. We kila siku ni habari mbaya tu. Ukikaa kwenye ndoa habari ni mbaya. Ukiangalia uchumi habari ni mbaya. Ukiangalia watoto habari ni mbaya. Ukiangalia familia uliozaliwa huko ndugu zako nao habari zao ni mbaya tu. Ukiangalia upande wa mume au upande wa mke nako habari zao ni nini? Ni mbaya tu. Kila unachokiona ni habari mbaya kwenye maisha yako. Mwambie Gabrieli, ulitumwa kuleta habari njema duniani. Nahitaji habari njema inayotoka kwa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na utashangaa, utaziona habari njema, habari zenye matumaini. Miriam akashangaa akasema, ni salamu ya aina gani hii? Yeye akiwa anawaza mtungi wa maji, kumbe kuna habari, kuna package iliyotoka mbinguni. Wewe unawaza habari ya ada, unawaza habari ya ndoa na watoto, kumbe kuna package iliyotoka mbinguni. Hujajua tu kuconnect ili uweze kupata hiyo package iliyotoka mbinguni. Yeye anafikiri ni maji tu, kwenda kuchota maji na kuleta nyumbani. Anafikiri ni kawaida tu. Wakati anamuwaza seremala, Mungu anawaza kitu kikubwa chenye ukombozi wa dunia kwenye maisha yake. Unaweza ukawa unawaza kitu kimoja tu, unaiwaza biashara hiyo, kumbe Mungu amekusudia kitu kikubwa kabisa, lakini hujapokea tu habari njema. Mungu akakupa habari njema kwa mwezi huu katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Malaika wako umewatuma kufanya kituo hakiwazunguka wanaokucha wewe Bwana na kuwatendea matendo ya wokovu. Ninaomba malaika wa Mungu, mkisindikizwa na damu ya Yesu, fanyeni kituo sasa juu ya nyumba yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Habari mbaya zilizonena maisha yangu, uchumi wangu, familia yangu, ndugu zangu, kanisa langu, huduma yangu, leo ninazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika Gabrieli, leta sasa habari njema, habari njema, habari njema kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Ninapokea habari njema, habari njema, habari njema. Ninapokea sauti inayonena mambo mema juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya masomo, juu ya watoto, juu ya wazazi, juu ya kazi, juu ya kanisa, kwa jina la Yesu. Sijui ni nani, lakini kuna mtu Habari njema inakuja kwenye maisha yako. Wakati naomba nimesikia kuna mtu sanduku la agano la Bwana linairudia nyumba yako. Funika tu macho yako. Asante Yesu. Tuko tayari kupokea habari njema. Malaika Mikaeli, majira ya mwezi wa 6 ulileta habari njema. Rapaka saka. Yes. Ukisikia kunena kwa lugha, kuomba, usiache. Iko habari njema juu ya maisha yako. Iko habari njema juu ya uchumi wako. Rabakasaka, rapokosiki, ramakasaka, narabokosiki. Jesus. Ndio. Ndio. Haijalishi walikuchafua kwa kiwango gani, ninachojua iko habari njema juu ya maisha yako. Pale ambako ulifikiria kwamba umefika mwisho, kuna habari njema. Usilie kwa ajili yao watoto, kuna habari njema. Kama kuna tumaini kwa mti uliokatwa, unaweza kuchipuka tena. Liko tumaini juu ya maisha yako. Liko tumaini kwa mwezi huu. Malaika Gabrieli, pita kwa kila mmoja. Pita kwa kila mmoja. Pita, pita kwa kila mmoja. Habari njema, habari za furaha, habari za ukombozi, habari za neema, habari za ushindi, habari ya kusonga mbele. Walifika mwisho, lakini iko habari njema ya kwamba barabara ipo tena, ya kwamba kuna kuinuliwa tena, ya kwamba kuna kusonga mbele tena, ya kwamba kuna kufanikiwa tena, ya kwamba kuna kurejeshewa tena. Malaika Gabrieli, leta habari njema juu ya maisha yetu. Jesus. Sante Yesu. Ndio. Ndio, mimi na tu moyo wako. Jesus. Ni majira ya mwezi wa 6. Wengine wakigeuka nyuma hawaoni kitu walichokifanya kwa mwaka huu. Wengine wakiangalia walikotoka wanaona kama ni sifuri tu. Mungu, achilia habari njema tena. Achilia kitu kingine tena. Achilia mbegu nyingine tena. Miriam alipokuwa anamtazama seremala, Mungu ulikuwa kuna habari njema ya ukombozi wa dunia. Inawezekana anatazama waliomzunguka, lakini ninachojua kuna habari njema juu ya maisha yake. Ninachojua kuna habari njema juu ya kazi yake. Ninachojua kuna habari njema juu ya utumishi wake. Ninachojua kuna habari njema juu ya ndoa, juu ya watoto wake. Ruhusu hiyo habari njema iende katikati ya maisha yake, iende kwenye familia yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Onekana malaika wa Bwana. Yes. Yes, Mungu anakuhudumia. Achilia tu moyo wako. Mungu anakuhudumia, usiogope. Ndio. Ndio, usiogope, uko mbele za uso wa Mungu wako. Sante Roho Mtakatifu, maana malaika anayeleta habari njema yupo mahali hapa. Habari njema, habari njema, habari njema. Mikaeli akamwambia Miriam, nimetumwa, nina habari njema. Peleka habari njema tena katika familia.
Peleka habari njema tena juu ya nyumba yake, juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea tu, usiogope, tulia tu mbele za uso wa Bwana. Jesus. Kama unaweza kusimama, naomba usimame. Tunataka tukaombe kwa habari ya uponyaji na kukataa roho za magonjwa na roho za mateso majira haya ya mwezi wa sita. Nchi inapobadilika, majira ya hali ya hewa yanapobadilika, kisipite cha adui shetani kwenye maisha yako. Nyanyua tu mikono yako juu. Jesus. Kumbuka nimekuambia Rafaeli kazi yake ni kuleta uponyaji. Ni kuleta uponyaji. Wewe ambaye unaumwa, shika mahali ambako panakuuma. Hata kama unatufuatilia kwa njia ya YouTube, kamata tu mahali ambako panakuuma. Kama ni mwili mzima au ni eneo ambalo huwezi kushika, weka tu mikono yako kifuani. Bado neema ya Mungu itakutembelea. Hebu sema, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, wewe ulituma neno lako, neno lako lenye uweza, neno lako lenye upanga, neno lako ambalo ni moto kwa ajili ya maisha yetu. Ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimeteseka miaka mingi na tatizo hili na ugonjwa huu, nimeteseka kila hospitali kutafuta uponyaji. Leo e Baba, ninaamini neno lako ya kwamba neno lako li hai, limethibitika, lina nguvu, ni upanga ukatao kuwili, linapasua hata kuvunja vunja kuta zote, mifupa yote, na kuyeyusha kila mafuta yaliyojificha. Ninayeyusha roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa. Malaika Rafaeli, pita sasa na neno la Bwana, na neno la Bwana, kayeyushe huu uvimbe, hii mauti, haya mateso, huu ugonjwa uyeyuke kwa jina la Yesu. Ninakutuma malaika Rafaeli, majira haya hakuna ugonjwa utakaopita ulimwengu wa roho, utakaonizuru, utakaonishinda, utakaoniua. Wewe mauti uliyepitishwa kwenye magonjwa ya hali ya hewa, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Majira haya ya mwezi wa sita na miezi iliyoko mbele, hakuna ugonjwa utakaokaa kwenye maisha yangu, kwenye familia, juu ya vizazi, juu ya nchi, juu ya kanisa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia tu. Ndio. Unasikia kama kitu kinachoma kichwani, usiogope. Wanayeyuka. Yeyuka. Adui wa msalaba, yeyuka. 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 Huo ugonjwa uyeyuke. Uyeyuke. Ninatuma malaika. Malaika Rafaeli, pita kwenye kichwa, pita kwenye moyo, pita kwenye tumbo, pita na nguvu za Roho Mtakatifu, pita kwenye mgongo, pita kwenye kifua, pita kwenye macho, pita kwenye uti wa mgongo, pita kwenye damu. Chochote cha adui kisipate nafasi, kisipate nafasi. Nguvu ya msalaba, nguvu ya uponyaji ipite ndani ya huo mwili, upite ndani ya huo mwili. Magonjwa ya kuzimu, magonjwa ya kuzimu, Apollyon na majeshi yako, Apollyon na majeshi yako, wewe Apollyon Na majeshi yako. Umeweka ugonjwa kwenye huo mwili, umeweka ugonjwa hapo. Ninakemea magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kipepo na kuzimu, magonjwa ya kipepo na kuzimu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Achia mgongo, achia moyo, achia kiuno, achia kichwa, achia macho, achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu mponyaji, ulituma neno lako lipate kuwaponya watoto wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Beba sadaka yako, nataka tukaombe kwa ajili ya sadaka. Wakati unaandaa sadaka yako, ukiwa unaandaa sadaka yako, niseme na wewe mambo machache. Kesho tutashiriki chakula cha Bwana. Kazi ya chakula cha Bwana kesho ni kuondoa alama yoyote ambayo adui wa msalaba ameichora kwenye maisha yako. Nembo 666 isifanye kazi kwenye maisha yako. Chakula cha Bwana cha kesho ni cha uponyaji wa nafsi, mioyo na miili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikuombe unapofika nyumbani, nimekupa maandiko na kama hujayapata vizuri angalia kwa mwenzako. Haitakusaidia kuja hapa kanisani. Mimi nimesoma na kesha natafuta kwenye Biblia. Wakati mwingine siku kama hizi nakuja hapa jioni tu, mchana najifungia mahali nasoma, natafuta andiko moja baada ya lingine nasoma, ili ninapotuma, kwa sababu kutuma tu kama una neno ndani yako haitakusaidia. Nimekupa maandiko ya kila malaika, nenda kamsome, mwambie ulienda Nazareti kwa Miriamu, ulienda sehemu fulani, ulitumwa ukaponya. Nyakati hizi ulienda ukapigana vita sehemu fulani na ukashinda hii vita. Nimekupa maandiko yote hapo. Sasa nakutuma, nenda kwenye vita ya ukoo, nenda kwenye vita iliyoko pale ofisini, alafu utashangaa kitu ambacho kitatokea na utakuwa mshindi katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Nyanyua sadaka yako juu. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako tunakutolea siku hii ya leo. Tunaomba e Mungu uitakase, uiponye, uitume sadaka hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sadaka hii tunapokwenda kutoa ikanene mema, ikawe ukumbusho mbele za kiti chako cha enzi, katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Kesho ukifika utapewa bahasha ya shukrani. Tutatoa sadaka ya shukrani mara baada ya kushiriki, tukimkabidhi Mungu maisha yetu kwa miezi 6 iliyoko mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuanzia kesho tukimaliza utembee kwa ushindi, Mungu akakushindie. Praise team, karibuni, naomba msimame, tutoe baraka ili ukitoa sadaka uende moja kwa moja nyumbani. Naomba usimame. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtolee Mungu sadaka yako wakati unaelekea nyumbani. Praise team, karibuni, mtakuwa mnaimba.